Yesu salama, salama, Bwana salama mwangu.
Karibuni nyumbani mwa Mungu wetu, na tuianze ibada hii takatifu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tushirikiane kusoma Zaburi mlango ule wa 107 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 8. Zaburi mlango ule wa 107 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 8, tutasoma wote kwa pamoja. Mstari ule wa kwanza mpaka wa 8, Zaburi 107, tusome wote kwa pamoja. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale waliokombolewa na mkono wa mtesi. Akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona maji wala kukaa. Waliona njaa, waliona kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Akawaongoza kwa njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Amen. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa asubuhi njema ambayo umetupa na kutukusanya katika hema yako, katika nyimbo, kusifu na kuabudu. Tukaone nguvu yako e Bwana itendayo kazi ndani yetu, kitenda kazi pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kujikabidhi kwako. Amen. Naomba tukae, watu wa Mungu. Mungu kwa wimbo namba 287, mwamba wangu wa kale, 287. Ukurasa ule wa 332, vitabu vile vikubwa na vitabu vile vidogo, ukurasa ule wa 250. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake, tukitafakari zile amri 10 za Mungu.
Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Kiti chako cha rehema.
Mkono wa kuume wa Bwana umetukuka. Sitakufa bali nitaishi.
Ahimidiwe Mungu asiyeyakataa maombi yangu wala kuniondolea fadhili zake. Tuombe. E Mungu uliye asili ya mema yote, utujalie tuyaombayo, uziangaze nia zetu ili tuyaweze yaliyo mema na kutuelekeza mioyo yetu hata tuyatimize, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tusikilize somo la kwanza, inapatikana katika Injili ya Mtakatifu Marko mlango wa 10 mstari wa 46 mpaka 52. Injili ya Mtakatifu Marko mlango wa 10 mstari wa 46 mpaka 52. Nitasoma katika jina la Bwana. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Hili ndiyo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wema wa kutosha dhambi zangu kuzio kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama,
ndiye mwamba, ndiwe mwamba,
ndiwe mwamba ni salama,
ndiwe mwamba,
ndiwe mwamba ni salama.
Imbaye kwake Yesu, njia yangu wewe Bwana,
Ndefu maovu,
mawimbi
mawimbi
yakinipiga, tena nikiitwa, nikiitwa we Bwana, na
nikiitwa,
Hallelujah.
Mtakatifu Mungu wa uwezo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kila saa umwaminifu kwangu, kila siku, kila saa umwaminifu kwangu, kila siku, kila saa umwaminifu kwangu, kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu
kila siku Yesu,
kila siku, kila saa, umwaminifu
wewe Bwana, kila siku
kila siku, kila saa, umwaminifu kwangu.
naona pendo lako Baba, Kila siku na kila saa umwaminifu Yesu, asubuhi na mchana, jioni na usiku, umwaminifu kwangu. Kila siku, kila saa, umwaminifu kwangu. Kila siku Yesu, kila saa Yesu, E Baba, E Baba, kila siku, kila saa, kila siku, umwaminifu kwangu.
kila saa,
Baba yetu, jina lako ni kuu lenye mamlaka na uweza. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo na asubuhi iliyo njema ambayo kwa Roho wako Mtakatifu ili tuingie hemani mwako tupate kuliadhimisha jina lako. Kaa pamoja nasi tunapolitafakari neno lako, litupe nguvu na afya ya kuendea ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya, kwa Yesu Kristo mshindi wa kifo na mauti. Mungu ni Jackson Mchome, mwinjilisti wa mtaa wetu wa Goba, mahali ambapo mchungaji leo ameenda kuhudumu. Nitumie nafasi hii ya kipekee kuwapongeza kuwapo hemani mwa Bwana Jumapili hii ya leo, kwa sababu mwimba Zaburi anasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana, tuutazame uzuri wake na kutafakari hekaluni mwake, mradi atanisitiri bandani mwake. Na katika neno la Mungu ambalo tumelisoma, tunatanguliwa na neno linalosema omba, ombeni katika jina la Yesu. Ombeni katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa wangu, kulingana na wakati tulio nao, nitazungumza mambo machache katika somo hili. Jambo la kwanza, maombi ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Mwanadamu akieleza hitaji lake mbele za Mungu, na Mungu aliye mwaminifu akiyajibu maombi ya mwanadamu. Mtapokea na litakuwa lenu. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu ili afikie kuwa na mafanikio mema, Ni lazima mwanadamu aombe. Ni kwa nini tunatakiwa kuomba? Ni kwa sababu Biblia inasema mshitaki wetu, adui yetu Ibilisi, kama simba angurumaye, anatafuta anayesinzia ili apate kummeza. Lakini akasema, lakini ninyi mtiini Mungu, mpingeni mkiwa hodari, naye atakimbia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Katika kuomba, jambo la kwanza tunajijua ya kwamba sisi hatuna uwezo wa kupambana na adui yetu. Hatuna uwezo wa kufikia lile kusudi la Mungu kwa kutegemea akili zetu. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake na kanisa kwa ujumla, akasema, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Ili tuweze kufikia mafanikio, ili tuweze kufikia ushindi, ni lazima tupate nafasi ya kutosha ya kumwomba Mungu. Dunia hii tunayoishi ina changamoto nyingi. Dunia hii ina mapito mengi ambayo sisi sote tunafahamu, lakini bila neema ya Mungu hatuwezi kuvuka. Biblia ninayosoma inasema mwanadamu anao maadui wa rohoni, lakini pia anao maadui wa mwilini. Maadui wa rohoni wanapigana katika ulimwengu wa roho, wanapigana katika kuzidi akili na ufahamu wa mwanadamu. Maadui wa rohoni wanaishambulia nafsi ya mtu, wanaishambulia roho ya mtu, wanaushambulia mwili wa mtu, na ikiwezekana kuwatoa katika mwelekeo na kumwangamiza kabisa akapotee milele. Kwa hiyo vita vya rohoni hatuwezi kuvipigana katika hali ya mwili. Tunapigana vita hivi katika ulimwengu wa roho, na njia mojawapo ya kupigana vita hivi ni katika kulisoma neno la Mungu na kujikita katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukajifunza kwa watu wachache katika Biblia. Eliya alikuwa ni mwanadamu mmoja mwenye tabia kama ya mwanadamu, na alikuwa anaishi katikati ya watu wenye shingo ngumu. Kila anapozungumza habari za Mungu ndivyo maovu yalivyozidi. Kila alivyoambia watu kumwelekea Mungu ndivyo watu walivyofarakana na Mungu. Akamwambia Mungu, tukubaliane sasa kwa ajili ya wanadamu waliojifunza kuasi. Ndani ya miaka 3.5 mvua isinyeshe, watakapokosa chakula watakosa nguvu ya kuyafanya maovu, yamkini watakurudia. Kwa sababu ya maombi ya Eliya, Mungu akainyamazisha mvua. Kukawa na dhiki kubwa, njaa ikatawala katika nchi, watu wakakimbia kule na kule, wakakosa nguvu ya kufanya dhambi. Waliokuwa wanafanya uasherati na uzinzi, nguvu ya kuyafanya hayo hayakuwapo tena. Waliokuwa wanafanya mambo mbalimbali ya kutisha na ya ajabu walishindwa. Ikafika mahali wakawa wanamtafuta Eliya, lakini kwa neno la Eliya pia mvua ikanyesha. Kwa hiyo tunapoomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu anatenda yale tunayoyaomba. Haleluya. Eliya alifika kwa mwanamke aliyekuwa ni mjane. Yule mwanamke alikuwa amemtunza Eliya, na katika safari zake za kupeleka habari za neno la Mungu alikuwa amemwandalia chumba cha kulala ili anapopita mahali pale Eliya alale, apumzike, baada ya hapo aendelee na safari. Kwa hiyo alipofika pale alikula na kunywa, alifanyiwa kila jambo ambalo hata yeye mwenyewe hakustahili. Siku moja alipofika kwa yule mwanamke akakuta mtoto wake amekufa, na ndipo anamwambia Mungu, imekuwaje kumtenda mwanamke mjane huyu kwa namna hii? Akamchukua yule mtoto akaenda naye gorofani, akalala juu yake, akajinyoosha, akaomba Mungu, roho ya mtoto ikarudi.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kwa maombi ya Eliya, uhai wa mtoto aliyekuwa amepotea, amepoteza maisha yake ukamrudia tena. Kwa hiyo tunaona nguvu ya maombi inaweza ikabadilisha kutoka mtu kutoka katika mauti akarejeshewa tena uzima. Haleluya. Wiki mbili zilizopita yupo binti ni muumini wetu pale Goba, anafanya kazi pale chuo kikuu. Akanipigia akasema, hali yangu ni mbaya sana, nimevumilia lakini nimeshindwa, na kwa sababu katika huduma zetu tunahudumia watu waliowekwa karantini, ninahisi nitakuwa nimepata korona. Akasema, hapa nilipo ninajisikia homa kali, kichwa kinauma sana, lakini hata nasikia mbavu zinabanwa, ninahema kwa shida mno. Nikamwambia neno la Mungu linasema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Kwa hiyo haijalishi ni korona, haijalishi ni ugonjwa mwingine, amini ya kwamba Bwana anaenda kukutendea rehema. Nikamwambia hebu weka mkono wako kifuani. Nikaomba naye kwa njia ya simu, tukaomba kama dakika 10 kwenye simu, alafu tukaagana. Jioni muda kama wa saa 12 nikampigia, akasema ninamshukuru Mungu, ile hali ilikuwa naisikia sisikii tena, bali kichwa ndio nakisikia kinauma kwa mbali. Nikamwambia inawezekana pia kwa sababu ya uchovu wa kazi. Ninachokuambia, amini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Amesema tukiomba sawasawa na mapenzi yake atatupa. Nasi hatuombi mambo mabaya kwa hila, tunaomba ili utukufu wa Mungu udhihirike katika ugonjwa. Kwa hiyo amini ya kwamba Mungu wetu atakuhudumia. Kesho yake ananipigia nasema, namshukuru Mungu, sijanywa dawa ya aina yoyote, lakini ni mzima wa afya. Mpaka tunapozungumza leo ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mama jirani yangu, nilimuona anaumwa, anakohoa sana, mafua, macho yamevimba, lakini ukimtazama ni kama mtu aliyepoteza matumaini. Nikamwambia, elewa jambo la msingi kwamba hofu inaua, lakini hakuna aliyemkimbilia Bwana akaondoka mikono mitupu. Ninachokusihi katika changamoto unazopitia, mkimbilie Bwana Yesu. Na neno la Mungu nasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki anapolikimbilia huwa salama. Wapenda wangu, dunia imejawa na hofu, Tanzania imejawa na hofu pande zote, watu wamejawa na hofu na mashaka. Wakati mwingine watu wanashindwa hata kwenda kanisani kwa sababu ya hofu ya magonjwa. Neno la Mungu linasema, njoni tuhojiane, tusemezane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Lakini pia neno la Mungu linasema, kwake Mungu tunayemwabudu hakuna jambo lisilowezekana. Haleluya. Nami ninachojua mbele za Bwana, hakuna atakayemkimbilia Mungu kwa heshima na unyenyekevu na uaminifu, akaziacha njia zake mbaya, akayaacha mawazo yake mabaya, akamtafuta Mungu kwa moyo wake wote, akagharikishwa na mawimbi yanayopita, hata kuwepo. Bali kila atakayemwendea Bwana hataondoka mikono mitupu. Ni wakati wa kanisa kumwita Bwana. Ni wakati wa kanisa kumwita Bwana kwa ajili ya familia, kumwita Bwana kwa ajili ya kanisa lake, kumwita Bwana kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, kumwita Bwana hata kwa ajili ya majirani zetu, kumwita Bwana hata kwa ajili ya ulimwengu mzima. Na neno la Mungu linasema, na kila aliyeitwa kwa jina langu akinyenyekea akaomba, anasema jambo la kwanza, anasema atasamehe na kuiponya nchi yao. Hatima ya nchi yetu iko mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri tunavyomwendea Mungu kwa unyenyekevu, kwa kadri tunavyotulia na kujenga imani yetu mbele za Mungu, kama anavyosema, mkiomba na kuamini yatakuwa yenu. Maisha yetu yatakuwa salama, Kanisa la Mungu litakuwa salama, taifa letu litapona, hofu na mashaka vitakimbia kama upepo ulivyotulia Yesu alivyoukemea akiwa na wanafunzi wake mashuani. Alipoinua mkono wake juu ya bahari, bahari ikanyamaza. Ni kitu gani kilicho kigumu kisichowezekana kinachoweza kusimama pale Yesu anaposema hapana? Ninachojua siku zote katika maisha yangu ni kwamba Mungu akisema ndio hakuna kusema hapana, na akisema hapana hakuna kusema ndio. Nilikuwa siku moja nilipokuwa ninafundisha nikasema, siku zote najua ya kwamba maisha yangu yako mikononi mwa Mungu, na wala hakuna mwanadamu ambaye kwa akili zake, kwa juhudi zake, hata kama angetumia nguvu za giza, hawezi akayasitisha maisha yangu kabla wakati ambao Mungu aliamuru nitoke katika maisha haya. Na nikasema hata kama wachawi wangejikusanya wakapanga nife kesho, na kwa sababu ninatembea katika kusudi la Mungu, kama kesho ilikuwa ndio siku yangu ya kufa, inabidi Mungu aahirishe, angalau afanye kesho kutwa au afanye leo, ili wasije wakasema wamechangia katika kufa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo tunavyoweza kusimama mbele za Mungu katika maombi yanayopita, ya kwamba yasitugarikishe, tuyasikie kama tunavyosikia kwenye vyombo vya habari, lakini mwisho kwa neema ya Mungu yakatoweke. Maana Yesu anasema katika neno lake, mimi nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Na akatupa kibali cha kuomba akisema tukiomba sawasawa na mapenzi yake, naye anatusikia. Tutumie muda mfupi tulio nao. Hebu kila mmoja pale mahali alipo, tunaweza tukawa na maombi ya tukaongozana namna ya kuomba, lakini leo ningetamani kila mmoja kwa kinywa chake, kwa jinsi ambavyo ufahamu wake unamuelekeza kutamka mbele za Mungu. Hebu tuende kwa pamoja. Jambo la kwanza, omba kwa ajili yako na familia yako. Jambo la pili, omba kwa ajili ya kanisa la Mungu. Tunapopita katika changamoto hizi za ugonjwa wa korona, neema ya Mungu ilifunike kanisa lake. Hebu omba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu Biblia inasema ni heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapaza sauti kila wakati akisema ya kwamba ugonjwa huu tukiomba utatoweka, hata kama utakuwepo tutaishi nao, lakini sisi tusimame na kuomba. Kama kiongozi wa nchi anaelekeza kuomba, je, wale wamtafutao Bwana ni zaidi? Hebu tusimame mbele. Ninaendelea, ninazidi kutembea. Maombi uyasikie, e Bwana unipandishe. Tuimbe beti moja na beti lile la pili. Kila mmoja au mimine moyo wake mbele za Bwana. Mwambie Mungu, siishi kwa sababu kuna mwanadamu anayetaka niishi. Siishi kwa sababu mume wangu, mke wangu anataka niishi. Siishi kwa sababu wazazi wangu, watoto wangu wanataka niishi, bali maisha yangu yako mikononi mwako. Wewe ukisema hapana, naweza kuzimika kama kibatari, na ukisema niishi, hakuna anayeweza kuzuia kuishi. Sio ugonjwa wala sio habari mbaya, bali neema yako inaniwezesha kuishi. Hebu sema mbele za Bwana kwa ajili yako, familia, kanisa na taifa.
Ninazidi kutembea, maombi uyasikie, Ee Bwana, unipandishe, sema Ee Bwana, uniinue kwa imani, nisimame
Na liinuliwe jina lako Mungu ushikaye maagano na rehema. Mungu unaliangalia neno lako ili kusudi ukapate kulitimiza. Sisi sote tu mikononi mwako kama udongo mikononi mwa mfinyanzi. Tunaomba kila wakati, e Bwana, utufinyange, utufanye tuwe kama inavyokupendeza. Tunatambua ya kwamba maisha yetu yako mikononi mwako. Na wewe Mungu ukisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Na ukisema hapana, hakuna wa kusema ndio. Ndio maana tumekujia tena kwa heshima na unyenyekevu, tukijisogeza mikononi mwako katika kipindi hiki cha changamoto na wimbi linalopita katika nchi yetu ya Tanzania na wimbi linalopita katika dunia yote. Watu wa pande zote wanaimba magonjwa ya kufisha, wakati wote watu wanaimba korona, hata wakati mwingine wamelisahau jina lako Bwana. Watu wanaimba wakionyesha ishara ya kukosa matumaini. Watu wanaimba kwa kuonyesha ya kwamba matumaini tena yamepotea. Wengine wamejifungia majumbani mwao, wengine wamekaa mahali wakiwa ni wakiwa, wala hawajui tena kesho yao itakuwaje. Lakini leo kwa heshima na unyenyekevu tunakuja kwako Mungu uliyeumba mbingu na nchi, tukijisogeza sisi pamoja na familia zetu mikononi mwako. Damu yako Yesu Kristo ya thamani, damu inenayo mema kuliko ya Habili, jamii zetu ikanene amani kwa ndugu jamaa na marafiki zetu, ikanene amani, ikanene ushindi katika kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunasimama mbele ya kiti chako cha enzi maka shukurani. Tunakushukuru kwa sababu tangu tulipotia ufahamu wetu kuomba kwa ajili ya kanisa lako, tukatia ufahamu wetu kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, tukatia ufahamu wetu kuomba kwa ajili ya wenzetu ambao inasadikika kwamba wamepatwa na virus wa corona. Ninajua ya kwamba Bwana umesikia uponyaji katika kanisa lako. Tunahitaji uponyaji katika nchi yetu, ili hata wale wanaotubeza wakajua ya kwamba Tanzania yuko Mungu anayeishi. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ukaiponye nchi yetu dhidi ya janga la korona, ukaziponye familia zetu dhidi ya janga la korona, ili hata mataifa mengine wakasema ya kwamba Tanzania yuko Mungu aliye hai. Wewe uliye mshindi wa kifo na mauti, uwe pamoja nasi. Tufiche mbavuni mwako, tufiche mbavuni mwako, tuone ukuu wako, tukazitangaze fadhili zako katika nchi ya walio hai. Ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana mtoa uzima, kwa ajili ya utukufu wako mfalme wa wafalme, tunajiweka mikononi mwako. Karibu na wewe Mungu. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Mungu wetu ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.